Mara moja, lakini baadaye kidogo narudi na mgeni.
Ah, thank you.
Haya baba, baadaye.
Ah.
Haya. Tushafika nyumbani, ndo hapa. Bibi. Wasinzia?
Ah. Pitiwa na usingizi dakika moja tu hapa.
Pole.
Asante.
Mimi nisharudi. Mgeni baba nimekwambia nakuja naye ni huyu hapa.
Oh, karibuni.
Karibu baba.
Habari ya nyumbani?
Salama.
Jambo.
Nashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Karibu basi tukae hapa.
Karibu kae. Ila za kwetu bwana tunakaa tu nje hapa.
Sio mbaya.
Vipi habari ya nyumbani?
Nashukuru Mungu.
Oh, tuombe kae hapa. Lakini ngoja ngoja. Kichwani unaweza tukasimama tu hapo. Tukapata utambulisho dakika moja. Ndio umesema mgeni hujamtambulisha.
Baba huyu rafiki yangu, chumba wangu. Huyu anafanya kazi, sio niseme hivyo, ni admin wa kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp, Facebook. Huyu ni admin wetu.
Oh. Karibu sana. Karibu sana. Mwanangu, nashukuru sana kwa kuniletea mwanaume ambaye anafanya kazi. Umesema magrupu ya nini?
Ya, ni admin anakuwa anaunga watu kwenye magrupu ya WhatsApp, Facebook.
Una cheo hiyo ni admin.
Kwamba mimi nafanya group kwenye WhatsApp, Facebook, Insta, Twitter, sehemu zote mimi ndio.
Ni vizuri sana. Safi sana. Na hongera sana.
Asante sana mzee.
Hongera sana.
Asante sana.
Unajua umenifurahisha kitu kimoja mwanangu. Mwaka jana Jeni wakati anaolewa, aliniambia bwanake ni dereva wa magari. Sasa alikuwa anaendesha huko wapi huko. Nilimwambia wewe tafuta mwanaume aliyekuwa vizuri, mwenye hela. Sasa mtu anakuja anaendesha magari. Ha? Kama hivi. Mtu anafanya kazi kwenye magrupu ya WhatsApp, ni admini. Hiki cheo sijai kisikia zaidi ya profesa. Hongera mwanangu. Hongera mkono.
Asante baba.
Tunapongezana kwa pamoja.
Asante.
Baba umekubaliwa.
Asante.
Umekubaliwa mke huyu, mke huyu. Ni wewe tu umejipangeje? Mimi najua umejipanga, hata gari itakuwa umeacha huko kulingana na uchochoro. Ila sasa baba, ya kukwambia, saizi huku tunaandaa mashamba, huku kwetu Singida tunalima ufuta. Nilikuwa naomba unisaidie tu 20,000 kwa ajili ya ng'ombe kulimalima.
20. Sasa hapa nikwambia kitu kimoja. Labda mbie. Mimi nimekwambia nafanya kazi WhatsApp, nafanya kazi kwenye nani, mimi ni admin. Mimi ile kazi mzee wangu silipo shilingi 11. Mimi ile kazi najitolea tu yani. Kama unavyomuona pastor kwenye kanisa, shehe kanisa, msikitini, hivyo. Yaani mimi nafanya ile kama wito. Mzee wangu. Shilingi 10 sina hapa nilipo.